Kinachoendelea Zanzibar kwa upande wa Diamond Platnumz, watu wanasema maombi tu yanahitajika ili kunusuru penzi lake yeye pamoja na Zuchu. Nafikiri jana pia mimi nilikusogezea story juu ya Diamond Platnumz anachokifanya huko Zanzibar, lakini nilimzungumzia zaidi Gigy Money ambaye alionekana kuifurahia ile chance ambayo amewahi kutujuza kama akiipata. So leo niko na new story kuhusiana na mwanadada anajulikana kama Tuerny. Bwana huyu ni mmoja kati ya mwanamke ambaye amekuwa anahofiwa sana kwenye hii safari ya Zanzibar kati ya Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine kibao, lakini pia na watu wengine tu maarufu kwenye mitandao zetu huko za kijamii. Wako watu wengi, wako gerozi wengi pia, yuko Masha Love mle ndani pia nimeona akitikisa nyonyo fresh sana na watu wengine kibao, of course, kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Sasa bana kama unavyofahamu pia Chibu amekuwa ni mtu ambaye harazi damu blaza yetu, ikifikia hiyo time mpaka watu wanaogopa. Zuchu amekuwa ni mtu wa kumkataa sana Chibu sasa hivi, na moja kati ya story pia ambayo nimeona juzi kati hapa, yeye amezungumza pia kuhusiana na pesa ambazo watu wengi wamekuwa wakidai kwamba bata ambalo Zuchu anakula pesa nyingi amekuwa anazitoa ni Diamond Platnumz. Zuchu bwana akakataa kabisa kwamba Platnumz amekuwa hamgharamii kwa chochote kwenye matumizi yake au maisha yake, bali ile imekuwa ni jasho la kazi yake ambayo anaifanya ya muziki, so ni pesa zake yeye mwenyewe. Lakini pia amemkataa Chibu mara baada ya Romy Jons kaka yake na Chibu kumuita shemeji, ya akakataa ile kwamba yeye sio shemeji yake vile ambavyo anamaanisha, ila ni shemeji yake kupitia kwa mke wake ambaye anajulikana kama K au vipi bwana. Sasa anyway, hiyo ilikuwa kama background fulani hivi, mimi nilikuwa nakukumbusha tu kidogo. Diamond Platnumz bwana anahusishwa kudeti ama anahusishwa kwamba inawezekana yeye pamoja na Tuerny wako na jambo lao moja zito. Huyu ni mwanamke ambaye amewahi kumgombanisha S2 Keys pamoja na Baddest, lakini baadaye pia Whozu akaingizwa katikati, shemeji mtu, baada ya kuonekana kama ameleta usnichi fulani hivi. Sifa moja kubwa ya Tuerny, naambiwa yeye ni mzungu sana bwana, kwa hiyo sio kesi, yani yeye kudate na rafiki yako ni dakika mbili tu, lakini amekuwa pia akihusishwa na wanaume wengi tu kutoka nao. Amewahi kumtaja pia ndugu yangu, inabidi nimwache kidogo, nikipata time pia nitamzungumzia. Inawezekana ukashangaa pia kama yeye amewahi kutoka na Tuerny. Tuerny ni moja kati ya wanawake ambao siku za hivi karibuni wamekuwa wakijichukulia umaarufu hapa Bongo, kutokana na uzuri ambao yuko nao, picha zake kwenye mitandao ya kijamii ni kama Sanchi Word fulani hivi kwa sasa hivi kwenye mitandao zetu huku za kijamii Instagram. Sijasema kwa shape, lakini kwa namna ya kupenda kupiga picha za utupu tuite hivyo, kwa sababu mara nyingi utaona yuko na nguo ya ndani tu, akapiga picha na hivyo. So ndio vitu ambavyo amekuwa anavipenda, picha ambazo zimekuwa zinawavutia boys wengi sana. Watu wanasema zinawavutia sponsors kibao. Kwenye picha nyingi ambazo Tuerny mwenyewe ameweza kuziposti kwenye ukurasa wake Instagram pale, yuko yeye pamoja na Chibu, lakini Chibu pia anaonekana kufurahia sana hili jambo. Lakini pia tayari kuna watu wameanza kusema kama wanaendana hivi bwana. Unajua bana, kibongobongo kuna vitu vinafurahisha sana. Sema of course leo siko na vibe ya kutosha kwa sababu hali yangu pia sio poa sana. Sijisikii fresh, sijaamka poa, lakini jukumu langu ni kuhakikisha pia unapata bahati ama unafahamu kile ambacho kinaendelea duniani. So endelea kuniombea pia MTZA popote ambapo unaitizama Hot Chamber, kazini wako niko hapa kukuwakilisha vema kabisa kutokea ulimwenguni juu ya kile ambacho kinaendelea Zanzibar. Bana, watu wanasema sijui kama Tuerny anaweza akatoboa kwenye hili, yani kumkwepa Simba, na tayari kuna watu wameanza kusema pia kwa wale na kile ambao hawamjui Tuerny yeye vizuri, tayari wameanza kusema mwanamke mpya wa Diamond Platnumz ameonekana naye. Kwa maana hii Zuhura sasa mtoto wa Bi Khadija anawekwa pembeni. Of course Tuerny ni mwanamke mzuri, lakini kwa background yake sifikiri kama ni nzuri pia kwa yeye kudate na Chibu. Though siwezi kupanga mahusiano ya watu kwa sababu Chibu pia akapita na wanawake ambao wamepita pia na watu wengi vile vile, watu kama kina Wema tunafahamu background zao, lakini Tuerny Juzi kati bwana, ukiachana na Tuerny, alizungumza Moni Central Zone kwamba haileti maana nzuri kwa Diamond Platnumz kudeti na wanawake ambao eti wao wamewaacha. Kwa mfano, baada ya kutoka skendo ya kwamba Diamond Platnumz alitoka na mwanamke wa Moni Central Zone anajulikana kama Nai, alisema kwamba si kitu kizuri kwa sababu anajishushia CV. Sasa hivi wanatamani kumwona Chibu anadate na watu kutokea mbali huko, watu wakubwa, wanawake ambao kidogo hata kuwasogelea unakuwa unaona shida. So nafikiri unakuwa unanielewa bwana. Sasa that's why nimesema huwezi kupangia mtu mahusiano yake bwana. Chibu na Zanzibar pamoja na Tuerny ni bata la kufa mtu. Mimi nafikiri dakika chache zijazo nikirudi itakuwa poa pia. Saa hii hapa inabidi tupumzishe akili kidogo, tuendelee kuombea kwa Mwenyezi Mungu. As I told you before pia kwamba siko normal, naendelea kujipambania pia niweze kuwa recover na niweze kukaa poa pia. Endelea kuitizama bwana Hot Chamber. See you next time.